Kwa unafiki. Ehe. Nina cha tofauti, nina mafuta ya kuweza kubariki mikono yako, hata kama sina kitu mchungaji wako, lakini na uwezo wa kukufanya kuwa tajiri. Nina uwezo. Mimi napita tu hapa, wachungaji wengi wametajirisha watu, lakini wao bado tuna uwezo wa kuwatajirisha, tunao. Mungu anasema utajiri na heshima viko kwa nani? Kwa Bwana. Lakini anasema utamwamini Mungu atakupa utajiri, sio? Eh?
Ndio.
Eh? Utamwamini Mungu utafanikiwa, si ndio?
Amini manabii, amini manabii, mtafanikiwa.
Maria itakuwa imani yako ina makengeza.
Aminini manabii.
Biblia inasema mtamwamini Mungu mtathibitika, mtaamini watumishi wa Bwana mtafanikiwa. Endelea kumtumikia yule mama, mtumikie. Hata kama watu wanakuona wewe ni una akili, sema sawa, ninajua ninachokitaka, ninajua ninachokitaka kwake. Tumika kama utatumika, hata kama ni bosi ofisini, tumikia mchungaji wako. Hata kama una cheo, tumikia mchungaji wako, kwa sababu hicho cheo yeye anaweza kukusimamisha nacho. Umedondosha wapi kishoka? Endelea.
Lakini mojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Anasema mmoja wapo sasa, Elisha amekubali kwenda na watoto wake. Sasa wakati wanakata boriti, mmoja wapo kishoka kikadondoka. Kishoka kimedondoka, lakini yuko na nabii. Umeelewa hiyo? Unapitia magumu lakini uko na nabii. Mambo yamekuwa endi lakini uko na nabii. Haleluya. Ndoa inayumba yumba, nabii yuko na atamia. Magonjwa amekwambia na magonjwa, unasema sawa, lakini yuko mchungaji wangu ambaye atasimama na mimi. Mtu mmoja akasema maboya, akasema wachungaji, ukiumwa ataenda na wewe, ukilazwa atalazwa na wewe. Hao ndio wachungaji. Lakini unaonaje? Umekuwa ni wewe unayemuumiza mchungaji, alafu umeenda kupima, wamekwambia ni mgonjwa, ugonjwa mzito, na wanakuambia uko last point, unashindwa na namna ya kuingia kwa nabii wako. Maana watu wakifanikiwa wakiwa na hela wanatuona sisi makanjanja. Ukimwambia uko wapi, mbize. Maana mtu unajua akifanikiwa hata ongeaji Kiswahili ni Kizungu. Pastor, I'm so sorry, I'm busy. Unasema ah, sawa baba, endelea na busy. Busy kikukamata utarudi. Na usiombe sasa ukanipata mimi nakwambia ukweli kabisa. Hapo usirekodi mtumishi, nataka kupasema. Na ndio maana niko hapa nabii wako kuhakikisha kile kishoka ambacho kimepotea, hujui kilipopotelea. Leo niko hapa kukuuliza umepoteza wapi ili utokee muujiza.
Amen. Hallelujah.
Oh, haleluya. Malizia mwanangu. Chuma cha shoka kikaanguka majini.
Akalia akasema, "Ole wangu Bwana wangu,
Akasema mama yangu, bwana wangu mimi jamani,
kwani kiliazimiwa kile."
kile kishoka liniazima.
Mtu wa Mungu akasema,
Akaja mtu wa Mungu. Nimesema ukiwa na mtu wa Mungu hakuna shida, unatembea kwa kurelax, maana unajua chochote kikitokea yuko kamanda. Pepo likinikaba nasema toka hapa, inaachia. Ngoma ukiwa umenigwa alafu huna mchungaji. Wengine wamekuwa ni malaya wa kiroho. Siku moja niliwahi mwambia mwanangu mmoja, nikamwambia, kanipigia simu, oh mama nini kwa siku? Wapi mwanangu, niambie usilie. Wapi mtoto wangu, wapi nani amekupiga? Kwambia kwa mwanangu. Jwani. Ndipo ni mama wako. Niko mama yako, niko. Nani anakupiga leo nani? Semelea, semelea. Yuko mama yetu hapa, semelea. Semelea, nani amekupiga?
Kitu lina miraba 6. Anaamini nikimsemelea kwa baba yangu huyu, kipigo atakachokipata sio cha kawaida, atakoma. Hata kama kababa yake kembamba kama kanataka kupeperushwa na upepo.
Ya jana ya Bishop kuingia kwa kichaa.
Wewe umemwamini mama yako? Hata kama mdogo mdogo umemwamini wewe. Ni mdogo mwili lakini ana mambo mazito. Ukimwona na mwana wa kawaida lakini amebeba mambo mazito. Anasema semelea mwanangu. Ayayayaya, Elisha akamwambia semelea. Unasemeleaga wapi wewe? Nenda kasemelee.
Kabisa kabisa.
Unasemelea wapi? Unapopa kusemelea. Unapo kanyagi. Juzi tulisema, jana nilisema baba pastor. Nikasema wangapi wanawaandikia wachungaji wao message? Walikuwa wanne.
Mwe?
Ili uje unikope fedha, lazima tuwe tunajuana vizuri. Huwezi kumkopa mtu ambaye humjui wewe, utashangaza. Haleluya! Ili uende usemelee, una uhakika kwamba wewe ni mzazi wako. Una uhakika. Sio unaingia kanisani na kutoka. Hata mchungaji wako hakujui. Rudisha kishoka. Badilisha. Angalia kishoka umedondosha wapi? Hata mchungaji wako hakujui wewe.
Asante Yesu tuna
Umedondosha kishoka. Hata tukiwapigia simu, sisi tuanze kuwapigia simu. Njoo kwenye kongamano. Sasa sipigi, sifanyi upuzi huo. Nilishawaambia watatu wakae. Na kuniua mapema mimi na huu. Sasa kocha zenyewe mtu. Nina kazi jamani. Mwe.
twende.
Nikihubiria hata watoto wa watu hivi si sawa tu.
Tunapona.
Haleluya. Nasema haleluya. Mungu hajasema lazima uhubirie wa kwako. Mungu anasema hubiria watu wa Mungu. Wakipona nimemaliza kazi yangu. Mungu hatasema kwa sababu hawakuwepo wa kwangu. Mungu atasema umetenda. Posheni yangu nimemaliza. Kipona nilichokapima nitakuwa nimemaliza. Wala Bwana hatanidai. Wachungaji, kinachotuumiza nikifika kanisani hamna watu, kweli tunatamani watu. Lakini kama wapo hubiri, kama utahubiri tena. Kwa nini wewe ulihubiri wakati watu hawapo? Hadi ukikuta viti vihubirie, umemaliza posheni yako. Kishoka. Leo wako manabii hapa wataweka mikono. Niliamka ukweli, nilikuwa binafsi. Maana hii dhambi lazima niitubie. Mrefu sasa mambo yamekuwa mengi mengi. Tukitaka kuingia wiki tulikuwa kwa ili tuweze kuomba kwa ajili ya kongamano pia letu la makimbilio. Jana sasa tumeamshana na ndugu yangu. Twende tukaombe. Tumefika hapa. Nikasema tuanze kwanza kuombea kongamano hili. Mungu akasema hapo ndio ulipojiroga. Niliposema tu baba kongamano wa mama wa baba, niliishia tu pa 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 mpaka saa inaisha, sijui nalia machozi yasiyo na idadi. Ayayayaya, kuna watu hapa wakiwaona mchungaji nyonga wako makanisani, wakionekana hivi ni kama wako na wewe. Mungu akanionyesha kinyonga, maana nikamwambia Bwana nipe neno usiku, nikaona kinyonga.
Bwana Yesu.
Mungu aliniambia hivi, pastor. Aliniambia hivi. Washirika wamama wametoka kwenye nafasi. Akaniambia nilikuwa na desturi ya kwenda kuonana na Adamu kwa sababu nilijua mahali namkuta. Anasema Adamu alikuwa kama rafiki yangu, nilimtembelea usiku na mchana. Nilijua nitamkuta mahali. Lakini siku ambapo sikumkuta niliuliza uko wapi? Ndicho neno aliloniambia. Wale ambao walikuwa wanasikia naomba walikuwa wanasikia wakati naongea. Walisikia. Mungu alikuwa ananiambia akasema leo wamama hawapo nilipowaweka. Akasema ni kama vinyonga hivi.
Wanabadilika.
Wanabadilika badilika, leo wazuri, kesho wabaya. Leo wazuri, kesho wabaya. Wakienda kwa mchungaji wao wanaonekana wazuri, wakitoka
Wanang'ong'a.
wakiwa na wewe tuko pamoja.
Nilipookoka sikuwa hivi, nilikuwa ni mtu wa kanisani, nilikuwa ni mtu wa maombi, nilikuwa ni mwana praise. Leo wanabembelezwa wana praise. Umedondosha wapi kishoka?
Ay, ay.
Umedondosha wapi kishoka? Wapi umedondosha kishoka? Elisha yuko hapa. Ngoja nikwambie. Eleze, endelee. Kijiti.
Akakitupa pale pale, chuma kikaelea
Alikitupa wapi? Pembeni. Alikitupa wapi? Pembeni.
pale pale.
Alikitupa wapi? Mbele. Alikitupa nyuma. Alikitupa pale pale alipoambiwa hapa ndo nimedondosha. Leo Bwana ataenda kushika maisha yako. Leo Bwana anaenda kurudisha kishoka mpaka mwenyewe umuonyeshe ni wapi ulidondosha. Bwana, nilipodondokea ni hapa, nilipoachia kishoka ni hapa, nilikutumikia vizuri, nilisimama na mchungaji wangu, nilisimama kwenye kazi ya Bwana bila kushurutishwa. Mimi nilikuwa mtoaji, wakatokea watu wakasema najipendekeza, hapo ndo nilidondoshea kishoka. Baba, kutoka hapa nisaidie. Chukua redio, chukua na hicho, tuko kazini. Haleluya! Mungu hataweza kukuponya. Ndio maana ukienda hospitali lazima wakuulize tatizo lako ni nini, lilianza lini, lina muda gani? Kama unaficha tatizo, hakuna atakayeweza kukusaidia. Kuna wengine wana matatizo, pastor naomba, anamuombea, anamuombea, kumbe pastor anaombea kichwa, kumbe anaumwa hapa. Pastor anaombea hapa, kumbe anaumwa hapa, anaficha. Na wengine sasa hivi anasema anataka tu mchungaji mwenyewe aone atabiri. We toka. Yaani shida yako nitoe sauti kukuombea na kutafuta ugonjwa wako huko, wewe niache mimi. Sasa yaani unaumwa, unaenda kwa daktari, unaumwa, hujashikwa. Ukishikwa utasema jipu liliko. Utasema daktari chungua. Tunaona baadaye unaona watu wakizaa. Wanasahau hata aibu. Amemshika paka kushika utasema mchungaji, kishoka changu kilidondokea hapa. Ehe. Ya kijiti kishoka kikapanda tu. Leo tuna wakati wa kupandisha vishoka vyetu. Lakini nikisema lazima utueleze kiko wapi. Maombi ya leo ni ya kueleza. Ulidondosha wapi kishoka? Taki kuombea tuko tunaambiwa. Tunaishiwa na sauti. Useme wapi kilidondoka kishoka, mnong'oneza anakuwa. Wapi ulidondosha? Mungu amekuamini kwenye idara ya wamama, Mungu amekuamini kwenye idara ya vijana, umeitelekeza. Kila siku tunakaa, jamani, mmekutana leo. Ah, ndio tunajiandaa. Mnajiandaa, miaka inaenda. Mwaka wa 10 bado mnajiandaa, mnajiandaa nisi mmeshindwa. Ndio vitu vya kusema, sasa mwaka huu ndio tumeanza. Mwakani mwaka huu tumeanza. Mwaka kesho sema tumedumaa. Kwani kuna shida gani kusema tumedumaa jamani?
Hamna shida. Natafuta dawa.
Leo mama wakisema wanaanza, mimi nawaelewa kwa sababu ni ndivyo tunakuwa na makongamano ya wamama. Tunashukuru viongozi wa taifa wameleta mwamko mkubwa sana kwa wamama. Wala tunapoona hivi tunasema Redeemed kuna mahali inaenda. Lakini wamama wamekaa kanisani miaka 10 wanasema tunaanza, ndio tulikuwa tunajitafuta. Mtajitafuta mpaka Yesu anarudi. Anawakuta mnajitafuta na mwenyewe hata waona, maana mko kujitafuta. Malizia. Tuhame. Anyosha mkono akakitwaa.
Amen.
Twende tusome Wafalme. Tunaenda tu. Sasa hivi namaliza. Wafalme wa pili 2:19-22. Tunalia, yani ukinikuta nalia hapa, mtu akiwa nje anasema huyu mama jamani amefiwa. Kumbe nalilia kama mshirika kamoja. Washirika wakipita mahali pabaya tunajisikia vibaya. Washirika wakipita kwenye uchumi Kishoka. Mungu alikupa kishoka kikali chenye kukata. Leo amekuja kukudai. Anakitaka hicho kishoka. Maana alikupa sio ukae nacho. Alikupa ili ukifanyie kazi. Na kama kimekushinda rudisha wapewe wengine. Alafu wewe utajua utakakokwenda. Lakini leo tumekuja kuhakikisha kila mmoja anapata kishoka chake.
Wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
angalia twakusihi,
wakasema angalia twakusihi.
mahali pa mji huu ni pazuri,
Akasema mahali pa mji huu Elisha. Elisha anaingia kwenye mji, wanamwambia ni pazuri sana, huu mji ni mzuri, lakini tumesema ukiwa na nabii tatizo lolote linaondoka.
kama bwana wangu aonavyo,
Akasema Bwana, mahali hapa ni pazuri, lakini pana shida. Wanasemelea wale watu wa mji ule wanajua kuna tatizo linalowatesa, miaka nenda rudi, wakilima pazariki, wakifanya kazi paendi, yani ni mapooza, ni mapooza. Alipofika Elisha akasema, Baba, bora umekuja, huu mji ni mzuri, lakini unazaa mapooza,
lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
maji yake hayafai, na hii nchi huzaa mapooza.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema leteni chombo kipya, tieni chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Akaenda wapi? Aha, kwenye nini? Kwenye chanzo.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena
Ndiyo. Anasemaje? Nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko mapoza, wala kuzaa mapoza.
chupa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yatapona hata leo, sawa sawa na neno la
Ehe, ndiyo, yatapona hata leo, sawa sawa na neno la nabii, sawa sawa na neno la mahali hapa. Elisha amesema nipelekeni kwenye chanzo. Chanzo ni wapi? Mtu hawezi kukuponya bila chanzo. Ndio maana hata mizimu ukiombea haidondokani kama hujagusa chanzo. Mtu yuko kanisani hajawahi kudondoka, unasema yuko salama, kumbe ana mizimu ya kutosha imekamata maisha yake. Mpaka mchungaji anayejua akaambia njoo ofisini, akakwambia nipe chanzo cha ukoo wenu, niambie habari za kwenu. Chanzo. Watu wa Mungu sema chanzo. Mtikise mwenzio mwambie ukitaka kutoka mahali ni chanzo. Ili kishoka kirudi ni chanzo. Chanzo cha kupoteza shoka. Anasema mji huu ni mzuri lakini unazaa mapoza. Panamhitaji nabii aweze kusema neno. Nabii akasema hapata maji haya hayatatoa mapoza tena. Anasema mpaka leo. Neno la nani? Neno la mchungaji wako. Lakini wewe umelidharau neno la mchungaji wako. Umelidharau neno la mchungaji wako. Utakuta mgeni anakuja anapokea, mwenyeji hapokei. Kwa nini? Amezoelea neno la mchungaji wake. Haleluya! Uko hivyo ulivyo kwa sababu hauna mtu wa kukutamkia neno. Mtu mmoja akasema, Naomi wako ni nani atakayesimama akufundishe binti kwamba ukitaka kuolewa na wanaume wa namna hii lazima uwe namna hii. Huna Naomi. Kishoka umedondosha wapi? Unatumika kanisani kikawaida, ni wa kuvutwa wewe. Kanisani unaingia na kutoka. Mungu amenituma, kuna mahali alikuweka. Mungu anasema Mungu ni Mungu wa maagano. Aliagana na wewe akakukabidhi na kishoka. Unafikiri Mungu alikukabidhi kishoka bila maagano? Aliweka maagano na wewe, kwa sababu Mungu wetu ni wa maagano. Anasema nalikumbuka agano na kulitimiza. Siku moja nikawafundisha wanangu, nikamwambia Mungu akikupa ahadi lazima uidai. Nikasema watu wengi hapa wana ahadi nyingi tu lakini hawajawahi kuipata. Kwa nini? Kwa sababu ahadi inadaiwa. Nikamwambia Kalebu aliahidiwa ahadi akiwa na miaka 40 ya kwamba kwa kuwa umesema mambo mazuri yaliyowatia moyo wana wa Israeli mlipoenda kwenye upelelezi, nitakupa mlima huu. Lakini yeye akaenda akakaa anasubiri apewe. Mwaka wa kwanza, wa 10, wa 30, wa 45 anakuja kustuka kijana. Mbona Sijapata. Ndio anaenda kwa nani? Kwa Joshua. Musa alishakufa. Anaenda kwa Joshua. Anasema bwana Joshua, sikiliza. Kulikuwa na moja, tena tulikuwa na wewe. Kumbuka vizuri sana. Kulikuwa na moja, kulikuwa na mbili, kulikuwa na tatu. Nikaahidiwe, naomba. Akapewa mwaka wa 85 amezeeka. Wangapi mna ahadi hapa? Zimetimia. Nabii anakutabiria, unasema eh. Mimi siku moja nilifundisha Pastor Messi, akaniambia Pastor, vitu havitimii kwa sababu vya tabia. Wakikuta wengine nitawapigiaje sasa? Pastor, mtu ana miaka 5 kanisani unaendelea kumpigia simu. Serious. Atembei tunasema amebemendwa, wewe umebemendwa. Mtoto mwaka wa kwanza unamsimamisha huyu. Unamsimamisha mwaka wa pili, simama basi. Mama. Mwanangu, njoo basi nikulishe. Huyu na mtoto si riziki. Mtoto mzigo kwa mama yake, hatutaki. Tunataka watoto tumwambie tembea, anaanza. Haya, jishikilie. Jishikilie. Anasema hujaona mama kizaa mtoto ambaye sio riziki? Anachelewa kupata mtoto wa pili. Ndio maana makanisa yamedumaa. Kuna watu ambao sio riziki. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kuingia. Wakiingia wanaona watoto wanafanya tuombe maneno. Ni kanisa wote sio riziki. Kama mpo, nyosha mikono. Na huyu amenyosha huyu. Huyu hata miguu imekoa. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.